Which is invading Nairobi. But let's talk matters agroforestry. As arable land shrinks due to the effects of climate change and an increasing population, Kenyan farmers are being forced to adopt agroforestry, which is a method of farming that combines trees, shrubs, and crops in a productive system that mimics a forest. In Western region, farmers are reaping big from this form of farming, making it one of the most sought after ways of gaining better yields.
Farms in Western Kenya are characterized by a ready maize crop with acres and acres of land covered by this crop, which is Kenya's staple. A few kilometers from Kimilili town at Kamashelo village sits a farm. Nothing prepares you for the intensive crop production in this farm, which is well endowed with beans, maize, bananas, assorted fruits and vegetables. More conspicuous are the trees within the 2-acre farm, which one can easily mistake for a man-made forest of a kind. From a distance, Papa, a farmer in this region, monitors the progress of an almost ready climbing beans crop before checking on passion fruits and bananas.
Tunapanda mimea tofauti tofauti, tunapanda maharagwe, tunapanda mboga, alafu kuna miti mingi ya matunda tofauti tofauti, ikiwa na maembe ndani, tomoko ndani, hizi paipai ndani na zinginezo ambazo hata zingine zinamea wakati inakuwa kubwa ndio tunajua imetokea hapo. Na kwa vitu mingi hiyo tukisanya tukipeleka sokoni, unapata maisha yetu yanasonga mbele.
Nalima nini ndizi yangu na nalima tena na miti, tunapanda miti, hatuna mmomonyoko wa udongo kama hapo awali. Lakini wakati wa sasa ndizi zenye walinipea nikaanza kulima mimi mwenyewe, nikaanza kuzalisha tena, nimepata mapato mengi.
Miles away in Gem, Siaya County, a boda boda rider doubles as a champion of agroforestry. Kennedy Otieno says he has reclaimed family land which was at the verge of losing fertility due to soil erosion.
Ile miti napanda karibu na shamba ya mahindi ni yale miti ambayo haiharibu mimea, inasaidia kwa sababu niko na miti aina mbalimbali. Ukiangalia shamba langu niko na miti aina mbalimbali kama short term, long term, na zote zinasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo, kwa sababu penye kuna miti hapo hata maji ikija mingi itapata kitu ya kuzuia, kwa sababu katikati ya miti nimeweka mtaro. Sasa hiyo miti imelinda hiyo mtaro, haiwezi pelekwa na maji hata ikiwa mingi, inapata hiyo juu ya mtaro iko na nguvu, na hiyo miti, hiyo maji inakaa hapo.
The two farmers, Papa and Otieno, are among many who have benefited from trainings on agroforestry by V Agroforestry and Participatory Ecological Land Use Management, PELUM, Kenya.
It is time we stop doing agriculture as business as usual and look for alternative. And the alternative that we are promoting is in terms of agroforestry and agroecology, which can be adopted by Kenyan farmers. Also looking at the cost of fertilizer in the country today. Not all farmers who can afford the fertilizer, and that means we need to get alternatives which are being offered by agroecology as well as agroforestry being part of the practice in agroecology.
Through PELUM, 56 organizations are working with small-scale farmers. V Agroforestry is among these members, reaching out to about 1,500 to 2,000 smallholder farmers to help them improve farming in their different regions. Nyakundi Kelvin, KTN News.
All right, ladies and gentlemen, it's that time.